Mpaka dakika hii hapa nyumbani naishi na watoto wangu kwanza bila amani.
Kwa sababu linatisha. Ni nyakati ambazo zimekwisha, yani tunashangaa hata sisi wanawake.
Kwa hiyo watoto hata shuleni elimu inashuka. Mkuu wa shule alinipigia simu.
Linaleta kilio.
Wanaporudi shuleni wanaangalia kaburi la baba yao liko hapo mlangoni. Watoto wanaanza kulia. Hata muda mwingine tunakula chakula, watoto wanashindwa kula chakula, wanaanza tu kulia. Wanasema mama, sisi tunakula chakula, mbona baba yetu amelala hapo?
Ofisi ya kata inazo, polisi kata nayo, kwa kwamba ambayo imetoa mahakama kwa kwamba haruhusiwi kufukua kaburi hilo. Kesi ilimshinda yule mama.
Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Novemba 20 mwaka 2022, ni miezi 9 sasa imepita tangu sisi Baharia TV tukiwa tumeripoti habari ya mama aliyekuwa na mgogoro wa kifamilia kati yake na ndugu wa marehemu mume wake, ikidaiwa kuwa ndugu alisababisha mvutano mkubwa wa kaburi ambalo limezikwa kwenye nyumba yake.
Hapa nilinunua uwanja huu na mume wangu. Tumejenga nyumba hii mimi na mume wangu. Lakini hata siku ya mazishi mimi sikushirikishwa chochote, na siku ya mazishi ilikuwa siku tu ya kunyanyaswa. Kwa maana hiyo hata maamuzi waliofanya hapo ya kuchimba hapo na kuzika waliyafanya wenyewe watoto wa nyumba kubwa. Yaani marehemu mume wangu alikuwa na mke wake mkubwa Dar es Salaam. Mke wake huyo alifariki. Baada ya kufariki huyo mke wake ndio nikaja kuolewa mimi. Katika kuolewa mimi ndio tukaja kufanya maisha, kutafuta maisha mimi na mume wangu upya huku Kyela. Lakini nashangaa katika maisha yetu mimi na mume wangu tulipokuwa tunaishi hapa na kutafuta kila kitu mimi na mume wangu, mpaka mume wangu ameumwa, nimeuguza mpaka anakufa, lakini sikupata kushirikishwa kwa kitu chochote kama mimi mke wa marehemu. Kujua, kuniuliza, je, unapenda mume wako azikwe wapi? Hilo lilikuwa hapana. Ilikuwa ni siku ya manyanyaso tu. Kwa maana hiyo hata kuchimba hapo nje ya mlango walifanya maamuzi wao wenyewe pasipo mimi mke wa marehemu kushirikishwa kwa jambo lolote. Na mimi mwenyewe nashangaa.
Baada ya miezi hiyo yote 9 kupita, limeibuka tena sakata lingine la kaburi hilo.
Ni tukio la namna gani kwako mke wa marehemu kufukua kaburi la mume wake?
Baba, linashangaza, linaleta kilio kwa sababu linatisha. Ni nyakati ambazo zimekwisha, yani tunashangaa hata sisi wanawake. Kwa sababu huyu mtoto tunashindwa kuelewa, vitu ni vingi. Mume wake amemwachia nyumba hii kubwa, amemwachia na ile kule nyumba kubwa. Sasa nashangaa hata alivyochukua uamuzi wa kufukua kaburi la mume wake.
Pengine nyie ni majirani, mazingira, maelewano kati ya familia ya marehemu na mke wa marehemu yapoje mpaka pengine imesababisha tukio kama hili kutokea?
Aila mazingira ndo hatujui. Hatujui kabisa kwa sababu watoto wa marehemu wanakaa mbali, ila tuliwaona kwenye msiba. Tuliona kwenye msiba wakati wanamzika baba yao. Ila kwamba kuna uhusiano gani kati ya huyu na watoto wa marehemu kwa kweli hatujajua. Ndio sijui.
Mahusiano ya majirani na mke wa marehemu yalikuwaje mara baada ya mume wake kufariki?
Mahusiano hayakuwa sahihi na majirani. Hayakuwa sahihi.
Alikuwa ni mama ama ni mke wa aina gani ama ni mwanamke wa aina gani sasa ambaye kwako mama ukimtazama ni kama kwa umri ni kama binti yako pengine?
Ni mtoto wangu.
Ni mtoto wako, yes. Tukio kama hili linapotokea kwa umri wake ule, kwako na mtafsiri ni mwanamke ama ni mtoto wa aina gani?
Mwanangu, mimi nimeona ni mtoto wa kushangaza, sijui ni shetani gani aliyemshika. Ili tukio linatisha duniani kote, mimi sijawahi pata kuona duniani kote, hata wakisikia inashangaza. Mimi mwenyewe nasikitika, nimeumia, linatisha.
Huyu mama ana roho mbaya. Alafu majirani, huyu mwenyekiti anatukana sana matusi. Haogopi, yani kusogea kwa majani wote kwa kweli mama anatukana matusi ya ajabu ya kwenye nguo.
Pengine sasa tukio ambalo amelifanya kwako kama mwanamke unamtazama kwenye sura gani?
Yani mimi namtazama kwamba ni shetani mkubwa, tena ni pepo la kuzimu. Hilo ni jini. Hata si wanawake hapa tunatetemeka. Mimi mwenyewe nimefiwa na mwanaume na kidonda, tangulia bwanake alikufa mwezi wa 5, mimi wa kwanza alikufa mwezi wa 7. Hapa nipo na kidonda kinawaka kama moto kwa tokeo lilotukia.
Huyu mama kwa kweli kitendo anachotenda hiki kiajabu kwa kweli kinashangaza, kwa sababu watoto wa mwanaume mimi nimekaa hapa wamemwachia nyumba zote. Kuna mji ngeke wa mikokoa ananokoa anakula, wamemwachia, hakuna kitu aliogusa hapa nyumbani. Kwa kweli nifyo, yani nifyo kama mimi hapa nyumbani. Sasa kitu hiki anakuja kufukua mpaka kaburi, tunakishangaa, yani tunashangaa, tunatetemeka. Matusi tu majirani hapa nyumbani, hataki jirani wale waongee na.
Mimi kwangu naona kama kituko. Yaani kwa siku ya leo nimekosa tamani. Nimehisi kama yani dunia tu imeisha kwa huyu mama.
Ni mwanamke mwenzenu sasa anafanya tukio kama hilo.
Ni mwanamke mwenzetu tena nasikia na miaka mwaka 80. Sio hana ukubwa sana. Lakini cha kushangaza akili yake jinsi ilivyo sijui imechanganyikiwa. Sijui ndivyo ilivyo, sielewi. Maka tunaitwa hapo kusema Marua anafanya kituko. Kwa kweli kwenda kuchungulia kweli wanafanya. Kwanza kuomba msaada, kwa kweli tunafanya kweli kituko. Mpaka nguo ya yule baba aliyomzikia inaonekana. Kwa kweli tumekosa amani, hata watoto wetu sijui tuwaambiaje. Yaani siku ya leo tuna msiba wa mara ya pili ya huyu baba.
Pengine mahusiano yenu sasa, mara baada ya kumzika mume wake, nyie kama majirani mlikuwa mnaishi naye vipi?
Majirani hata serikali inachangia kumlea huyu mama. Maana huyu sio mtu. Kwa upande mwingine hata kuonyesha kusema kweli huyu hana moyo mzuri toka mwanzo anao. Maana tunaishi kwa shida, hata kumsalimia tukimsalimia ukiongea naye kwa siku moja. Nishukuru Mungu. Lakini vituko hawajaanza leo. Lakini serikali inayo taarifa. Lakini yani sijajua na leo sijui atamrudisha kukaa hapa hapa sielewi. Ila kama ningekuwa mimi serikali sijui anaweza kanizika umomo na mpangaji, anaweza kazika hata watoto wetu. Maka watoto wetu wanatoka huko, wanakuja kupanga huko, hawakomi. Wanaokopa si anawapunguzia bei sielewi, wanaingia huko. Je, siku ya siku akiwaua si anawazika huko? Na yeye mwili wake haogopi maiti. Leo maiti ya mume wake kabisa anaweza na watoto si watatu, anafukua. Huyo mtu ni mtu.
Kwanza awali ya yote nafikiri hatua itaweza kufuata kama mwenyekiti, inabidi niende kwa mkuu wa wilaya nikamwelekeze kwa sababu yeye ndo final. Nikamwelekeze kuhusu wananchi ila pia kwa sababu kweli wananchi wamekuwa saizi wana hasira kali. Hofu yangu msimamizi kama hataweza kujua kinachoendelea kata ya Serengeti, maanake ndaonekana mimi mwenyekiti pia nimeshiriki jambo lolote lile. Kwa hiyo naenda kutoa angalizo kwa mkuu wa wilaya kuhusu huyu mama, hatua aliweza kufikia na mpaka hatima hii ambayo imeweza kutokea hapa wakati huu. Na wakati huu sitakuwa na maongezi mengi sana kwa sababu kana kwamba labda au tutazika au hapo tutafukia au tutafukia, kwa sababu wahusika watoto na wenyewe pia wanataka kujua kaburi la babao likoje. Sasa kama kiongozi wa serikali na namuomba tu OCD pia, hata kama mama yule labda yuko kule polisi, kana kwamba itakuwa sio vizuri sana tukafukia lile eneo bila kuwepo wenyewe familia. Kwa mimi nilikuwa naomba, kwa sababu aliyokuwa anachimba amekimbia na ndio ambaye alimleta yule mama. Sasa kama serikali nilikuwa napendekeza kana kwamba nitaenda saizi kwa pale pale polisi kujua hatima ya yule mama, ila pia nitatoa angalizo kama ushauri wangu. Watapoweza kupuuza kama ambavyo mara kwanza waliupuuza, basi hayo baadaye tusilalamikiane, mimi labda na jeshi la polisi au na serikali pia, kwa sababu mimi siwezi nikashika umati wa watu wote huu mawazo yao na wameumia kiasi gani. Na leo hii hali ya pale tayari ule ni mwili ambao tayari ulishazikwa na unatoa harufu tayari kijamii tu, pia upepo huu unakoelekea sio nzuri kiafya pia. Kwa mimi ndaenda ndafikisha taarifa hizo. Wakipuuza tena mara ya pili, mimi wasinihoji. Hata polisi nimemwambia pale mkuu wa upelelezi, nikasema hatima ya wananchi watapotoa maamuzi baadaye msiseme mwenyekiti alifanya, kwa sababu watu tumetofautiana, siwezi nikawalinda wote kama ambavyo wao hawawezi wakalinda watu wote. Mara ya kwanza walikuja walitaka kukamata kijiji, nikamwambia a, utaratibu imefanyika mahakamani, imezuia nini kaburi lisitoke. Leo hii mama akajichukulia nini mkono yeye mwenyewe mkononi, na barua zile za mahakama za kusitisha mimi ninazo mwenyekiti, ofisi ya kata inazo, polisi kata nayo, kana kwamba ambayo imetoa mahakama kana kwamba haruhusiwi kufukua kaburi hilo. Kesi ilimshinda yule mama. Kwa hatima zingine hizi sasa, kama wenyewe hapa katikati kama serikali tutakuwa hatuna muunganiko mzuri wa cheni, tusilalamikiane mbele ya safari, kwa sababu wananchi siwezi nikajua mawazo.
Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kugonga alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Mimi naitwa Ezekia Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.